Urafiki wenu ulianzia wapi?
Kwanza naibu wa rais ni rafiki wa Wakenya wote, ni rafiki wa hustlers, ni rafiki ya Wakenya wote ambao wacha Mungu. Naibu wa rais ana boundaries, ana chuki na mtu yoyote. Yeye ni mtu wa kuongea ukweli. Kwa hivyo Deno, naweza kukupromise naibu wa rais ni rafiki yako. Lakini tunampenda naibu wa rais kwa vitu mbili. Ya kwanza is leadership skills and being a genuine leader. Yale ambayo aliongelea tukiwa URP ndio bado anaongelea kwa saa hizi. Yale ambayo aliongelea akiwa ODM, akiwa Minister of Agriculture, ya kwamba tunahitaji kuinua wafugaji, tunahitaji kuinua wakulima, ndiye anaongelea saa hizi. Juzi alituambia sisi kama bunge tunatenga pesa ya kulisha watu kwa relief food kiangazi ikikuja. So kila mwaka, hata kama hakuna kiangazi, lazima tutenge mabilioni ya pesa tukitarajia karibu 30 billion, tukitarajia Wakenya watakuwa na njaa na watalishwa.
Kiangazi.
Akatueleza kwa nini msipange kuwezesha hawa Wakenya ili wasikuwe na njaa. Kwa nini mko tayari kununua mahindi ya kukula na mafuta ya kupika na maji ya kukunywa kuliko muwapatie mbegu ya kupanda, muwapatie ng'ombe yenye iko na more value ya maziwa ili wauze maziwa na waweze kununua unga, na kuwapatia badala ya maji ya kunywa, kuatirikia maji kutoka Mount Kenya, Mount Kilimanjaro, kuweka pipes tu peke yake, itateremka na gravity iende kwa lowlands, waweze kufanya irrigation, waweze kukuza chakula. Kwa nini tupange kuwalisha lakini sio kupanga kwa empower ili wasikue beggars? So naibu wa rais ni rafiki wa kila mtu, lakini urafiki yetu personal sasa ilianza wakati ambao nilikuwa University of Nairobi. Siku moja hii crutches yangu unaziona hapa sikavunjika. Na Deno, unajua wewe uelewi maana ya hii kitu. Hii za hizi ikivunjika niko hapa, lazima utanibeba kwenda nje ama nitambae na magoti. So wakati ambao ilivunjika, ikabidi ikue lazima ni tambae na magoti. Na unajua Nairobi sio kama reserve. Nairobi kila pahali ni concrete, ni mawe.
Mawe.
Na wakati ambao unatambaa magoti na mawe inakuwa inachipuka, inakuwa damu peke yake, inakuwa kinonda.
Inachipuka.
So niliona kazi ngumu sana kutembea na magoti. Na unajua nilikuwa main campus, tulikuwa tuna attend classes Chiromo campus. Sasa kutoka main campus 1 kilometer to Chiromo campus lazima niende, hata kuvuka barabara na magoti, my friend, ni ngumu.
Hata kuvuka barabara peke yake.
Na tukajaribu kuchangisha. Unajua bird of a feather flow together. So hata mkiwa ndani ya university, wale hustlers, wale maskini ndio wanakuwa marafiki. Matajiri hata hataki kutuona. So sisi wale hustlers tukajaribu kuchangisha, crutches zina cost 1500. Tukaweza tu ku raise 300 shillings. Haiwezi nunua crutches. So nikawaeleza mnipeleke. Although mimi nimekuambia sipendi kuomba, lakini mnipeleke kwa Julius Sunguli ambao alikuwa Minister of Interior Security huko Harambee House. Nende niombe kwa sababu tumeshindika. Na sasa magoti yote ni damu bwana. Hata siendi kwa darasa, kwenda choo ni tabu. Unajua choo kwa hii mashule ni chafu. Na sasa nikitembea hivi watu hata wanakojoa kando kando, hiyo kinyezi yote nashika na mkono, na hiyo mkono ndio bado naenda kula naye chakula. Unajua hata self esteem inaenda chini.
Inaenda chini, ha?
So nikakuwa nimetaabika sana. Nikaambia mnipeleke kabisa, niende niombe. Na unajua kukuwa na masimu, kufika kwa Charles Sunguli, Sunguli hata ako outside the country. Wakati tuliambiwa hivyo, wale wa jamaa ndio hata walikasirika kuliko mimi. Kwa sababu wanajua bado watanibeba kunipeleka university. Na unajua mimi ni mzito, unajua mimi ni mzito kiasi. So na walikuwa wawili. Wakaona kunirudisha. Sasa kuna askari aliona yenyewe tumeshangaa. Na anaona tuko na shida kabisa mpaka tulikuwa tunataka kulia.
Akatuambia nini shida yenu, tukamueleza. Akatuambia kuna assistant minister ambao ni mcha Mungu. Yeye ni roho safi sana. Anaitwa William Ruto. Na hako downstairs. Ofisi yake iko downstairs. Si tu ni wapeleke muone kama atawasaidia. Ai, tukamwambia, ai, saa hizi hata kama ni kutupeleka hata kwa nani tutaenda, bora tupate usaidizi. Hawa jamaa hata ndio wanaomba kabisa kwa sababu wanaona kunibeba ni shida. So tukaingilia deputy president. Wakati huo alikuwa assistant minister in the office of the president. Tukakuta kijana mdogo. Yes, William Ruto. Nafikiri hata labda hatujaachana sana kimiaka. Ni venye sasa mimi nilienda shule late. Nikamweleza shida, na unajua sasa kwa sababu nilikuwa nataka sasa nipatiwe, nimeongeza chumvi kidogo. Although pia nilikuwa nasema ukweli mpaka nikatoa trouser nikaonyesha yeye magoti venye damu iko, na by then akaona kabisa, mpaka nilikuwa na blisters kwa mkono nikamuonyesha. So Ruto kuniangalia hivi akaanza kutiririka na machozi. Wakati ametiririka na machozi nikaona hapa ni jackpot. Hapa nimegonga ndipo. So akaniuliza crutches ina cost pesa ngapi? Ai, nikaona hii ni jackpot. Sitaki kutaja bei. Nikamweleza kenye uko nayo. Na ukweli ilikuwa jackpot, akanipatia 20,000. Sasa 20,000 my friend. Karibu hata nisahau sikuwa na crutches. Nikaanza kurukaruka na mguu mmoja kum kum kum.
Sasa crutches ni shilingi ngapi?
1500. Sasa kwenda pale kwa waiting room. Unajua nilimwambia asante sana, Mungu akubariki na akuongezee. Yeye ananiambia siku nyingine ukikosa hata kama ni helicopter, akanipatia namba yake hata sikushika. Hata hii 20,000 mimi sioni kama inaisha. Hata kama ni helicopter nitakuletea nayo. Mimi hata sisikii, mimi nakimbia sasa.
Imekufunga macho.
Nataka kutoka. Kwa sababu naona kama atazaninyang'anya tena.
Anasema leta tena.
Sasa tukachomoka. Kufika kwa waiting room nikaambiwa jamaa kwa sababu ya kunibaba kila mtu na mdunga na 1000 1000. Nitapatia kila mtu 1000. Jamaa ananiambia my friend, tulikuwa tunachangisha pesa ya kununua crutches. Tunajua ni 1500. Weka hiyo kando. Hii ingine tunagoa divide by 3. Nikaambia haiwezekani my friend.
Juu wewe ndo.
Hii pesa ndio nimepatiwa mimi ndio kiwete my friend. Wakaniambia basi jibebe mpaka Nairobi University. Sasa ikabidi tugawe, tukagawa 66, wakachukua 66,000.